Omba tutaombea kauli mbiu ya mwaka huu.
The theme of this year is
Kauli mbiu ya mwaka huu ni
divine connection
kuunganishwa kwa kiungu
and expansion.
na kupanuka.
Amen.
Amina.
Are we together?
Tuko pamoja.
The theme of this year
Kauli yetu ya mwaka huu ni kuunganika kwa kiungu.
is divine connection. We are connecting with God.
Tunaunganika na Mungu.
And once we connect with God, we shall connect with other people.
Tunapounganika na Mungu, tutaunganishwa na watu wengine,
The right people that will take you to your destiny.
watu wazuri watakao kupeleka kwenye hatima yako.
Then you will expand.
Kisha hatimaye utapanuka.
You shall expand in your business,
Biashara yako itapanuka,
in the area of your finances.
mambo yako ya pesa yatapanuka.
But the important thing,
Kitu cha muhimu
divine connection.
ni kuunganika kwa kiungu.
And this is the scripture that we talked about.
Na hili ndilo andiko ambalo tulizungumzia,
John chapter 15, verse 5 and 7 and 8.
Yohana 15:7 na 8.
And we looked also in the book of Jeremiah chapter 29, verse 11.
Tukaangalia Yeremia 29:11
And we looked in the book of Psalms 23.
na tukaangazia Zaburi 23.
So for a short while, let us see that, and then there is a topic that we just want to talk, and God will bless us. And we saw
Kwa ufupi tutaangalia hayo, kisha kuna mada ambayo tutazungumzia.
in this divine connection
Tutaona katika hali hii ya kuunganika kwa kiungu
is the way Abraham connected with God,
ni njia ambayo Ibrahimu aliunganika na Mungu
and they made a covenant with God.
na wakafanya agano na Mungu,
And God spoke with Abraham.
na Mungu alizungumza na Ibrahimu,
And God made a covenant with Abraham.
na Mungu akafanya agano na Ibrahimu.
And the covenant that God made with Abraham,
Na lile agano ambalo Mungu alifanya pamoja na Ibrahimu
it was the covenant of peace.
ni agano la amani.
And the Bible says, God walked with Abraham without blameless.
Na maandiko yanasema Mungu alitembea na Ibrahimu bila ya waa yoyote.
And this year, when we are going to connect with God,
Na mwaka huu unapojiunganisha na Mungu,
let us purpose in our heart that we are going to walk with God.
tukusudie tutatembea na Mungu,
And we shall be listening what God is speaking to us.
na tutakuwa tukisikiliza yale Mungu anazungumza na sisi.
The way Abraham walked with God,
Jinsi Ibrahimu alitembea na Mungu
and God spoke with Abraham.
na Mungu akazungumza na Ibrahimu.
How many people would like to walk with God
Wangapi wangependa kutembea na Mungu
and also you open your ears, God to speak in your life?
na vile vile kufungua masikio yao Mungu azungumze katika maisha yao?
And we believe God will speak with us
Na tunaamini Mungu atazungumza na sisi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Are we together, church?
Kanisa, tuko pamoja?
Amen. Let me just give you those short scriptures and we see what God wants us to do. And I got John chapter 15 verse 5.
Wacha tuangalie hayo maandiko kwa ufupi tuone Mungu anataka tufanye nini. Yohana Mtakatifu 15:5, maandiko yanasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
The Bible says, I am the vine, you are the branches. He that abide in me, and I in him, the same brings forth much fruits, for without me you can do nothing.
Akae ndani yangu nami ndani yake, yeye huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Verse 6.
6.
If a man abide not in me,
Mtu asipokaa ndani yangu
he is cast forth as a branch,
hutupwa nje kama tawi
and is withered,
na kunyauka,
and men gather them and cast them into the fire, and they are burned.
watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee.
Verse 7.
7.
If you abide in me,
Ninyi mkikaa ndani yangu
and my words abide in you,
na maneno yangu yakae ndani yenu,
you shall ask whatever you will,
ombeni mtakalo,
and it shall be done unto you.
lote nanyi mtatendewa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Now you see, the Bible speaks about Jesus Christ
Unaona maandiko yanazungumzia kumuhusu Yesu Kristo
is being a vine,
akikuwa kama mzabibu
and we are branches.
na sisi ni matawi.
So if you connect with Jesus,
Ukiungana na Yesu kama tawi utazaa matunda mengi.
be a branch, you will bear much fruit. And the Bible says, if we abide in God, and the word of God abide in us,
Na maandiko yanasema tukikaa ndani ya Mungu na neno la Mungu likae ndani yetu,
whatever we ask,
chochote tunachomuuliza
He shall give it unto us.
atatupa.
And the Bible says that if you are not going to abide in the Lord,
Maandiko yanasema kama tutakaa ndani ya Mungu
you shall not bear much fruit.
hautakuwa na matunda.
And the Bible says, without God,
Na maandiko yanasema bila Mungu hauwezi fanya lolote.
you can do nothing. This year, you need to connect yourself with God,
Mwaka huu unastahili ujiunganishe na Mungu,
so through God you can do something.
ndiposa kupitia Mungu ufanye kitu.
Without God in your life,
Bila Mungu maishani mwenu, bila neno la Mungu kwa maisha, hakuna kitu unaweza fanya.
without the word of God in your life, there is nothing you can do. If you abide in God,
Ukikaa ndani ya Mungu utazaa matunda mengi, matunda ya upendo,
you will bear much fruit. Fruit of love, fruit of patience,
matunda ya subira,
fruits of long suffering, fruit of patience.
matunda ya uvumilivu, matunda ya subira.
When Jesus looked at you,
Yesu anapokuangalia
there is a fruit of love.
anaona kuna tunda la upendo.
How many people say this year is my year of divine connection?
Wangapi wanasema huu ni mwaka wangu wa kuunganika kwa kiungu?
And God is saying, without him,
Na maandiko anasema, Mungu anasema bila yeye hawezi fanya kitu, lakini ukiwa na Mungu utawezeshwa.
you can do nothing. But with God, you will make it. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And Jeremiah says, for I know the plan I have for you.
Kitabu cha Yeremia maandiko anasema, maana nayajua mawazo nayokuwazia, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kukupa hatima nzuri, ya kukufanikisha, sio kukudhuru.
It is not bad plan. It is good plan to give you future, to prosper you, not to harm you. God has not a purpose to harm you this year.
Mungu hajakusudia kukudhuru mwaka huu.
God has purpose to bless you this year and to give you victory in this year.
Mungu amekusudia kukubariki huu mwaka, kukupa ushindi katika huu mwaka, kuunganika kwa kiungu.
Divine connection. And you cannot be connected with God minus prayer, minus the word, minus the fellowship.
Na hauwezi unganika na Mungu bila maombi, bila neno, bila ushirika.
God is calling us, all of us in his fellowship, so that we can encourage each other.
Mungu anatuita sote katika ushirika wake ili tutiane moyo.
When you walk alone, you will not make it in the life.
Ukitembea peke yako hautafanikiwa kwa maisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
As I just want to encourage you,
Napotaka tukuwatia moyo,
if people have been wishing you for bad thing,
kama watu wamekutakia mambo mabaya, Mungu anakutakia mazuri.
God is wishing you for good things. There's a small story, and this is a true story.
Kuna hadithi ndogo ambayo ni ya kweli.
There's a young man, he was trusting the Lord to go in America.
Kuna kijana alikuwa anatumainia Mungu ili asafiri kwenda ng'ambo.
And he was praying and trusting upon the Lord.
Alikuwa anaomba akimtumainia Mungu.
And then God opened the door for this young man.
Alafu Mungu akamfungulia huyu kijana mlango.
He was working in a certain office.
Alikuwa anafanya kazi kwenye afisi fulani,
And he shared with his friend.
na akashiriki haya na rafiki zake.
And he told his friend, God has heard my prayer.
Marafiki wake, Mungu amesikia maombi yangu
And he has made a way for me.
na amenifanyia njia.
Right now, I am having a visa.
Sasa hivi nina visa
And I will be traveling to, I will be going in America.
na nitakuwa naenda kule Marekani.
Then the boy, he wishes his friend in the office,
Yule kijana akawaaga marafiki zake kwenye afisi, wakasherekea.
and they were celebrating. But others were not celebrating in good way.
Lakini wengine hawakusherekea kwa njia nzuri.
Then this young man, he took the message at home.
Alafu huyu kijana akapeleka huo huo ujumbe nyumbani kwao.
When he went at home, he shared with his mother.
Alipoenda nyumbani akashiriki na mama yake, akashiriki na dada yake, akashiriki na ndugu zake.
He shared with his sister. He shared with his brothers. So they made a party for him.
Wakamwandalia karamu.
And then after that, the mother prayed for the young boy,
Baada ya pale mama akamwombea kijana,
and they packed a cloth for this man
alafu akamwekea nguo zake katika bagi nzuri.
in a good bag. So his flight was at 12 at night.
Alikuwa abiri ndege saa 6 za usiku.
When he came with his bag, he went in the office.
Alipokuja na begi lake akaenda kwenye afisi.
When he went in the office, he left his bag there.
Alipoenda pale akaacha mfuko wake pale.
So one of his friends, a close friend of this young man, he took marijuana
Mmoja wa rafiki zake, rafiki wa karibu sana, akachukua bangi
and then he placed in that bag.
akaweka ndani ya ule mfuko.
Then one of his friend came
Alafu rafiki yake mmoja akaja
and I told him, I will call this car, a Uber car, a Uber man, and then he'll take you to the airport.
akamwambia, nitaita mtu wa Uber akupeleke kwenye airport.
You just relax.
Wewe tulia.
Then, when he was just relaxing there,
Kama ametulia pale, rafiki yake akaja.
his friend came, say, please, my brother, just help me with your one shirt.
Akamwambia, ndugu yangu, nisaidie tena shati yako moja.
This man think about that.
Huyu mtu akafikiria,
He took one of his shirt, he pulled his back.
akachukua shati yake moja, akachukua mfuko wake.
When he pulled his bag,
Alipovuruta mfuko wake,
what he found in that bag, it was marijuana.
alichopata kwenye mfuko ni bangi.
Then he removed marijuana and he blessed this man that had asked him the shirt.
Akatoa bangi, akambariki yule aliyemuuliza shati.
So he called the friend that he was working with.
Akampigia rafiki yake simu ambaye anafanya naye kazi, Peter,
Peter, did you put something in my bag?
uliweka kitu kwa mfuko wangu?
Peter said, I did not put marijuana in your bag.
Peter akasema, sikuweka bangi kwa mfuko wako.
This man knew that it's Peter
Huyu mtu akajua ni Peter
that he put marijuana in his bag, so that when this man will be going at the airport, he will be arrested and will be jailed for 15 years.
weka bangi kwa mfuko wangu ili nikifika kule airport nishikwe niwekwe ndani kwa miaka 15.
This man, if he could not give his friend the shirt,
Kama huyu mtu angempatia rafiki yake shati,
he could not know that this the marijuana in the bag.
hangejua kuna bangi kwenye mfuko wake.
But he said, my mother cannot do this for me.
Alisema mamangu hawezi nifanyia hivi, ndugu yangu hawezi nifanyia hivi, lakini rafiki yangu.
My brother cannot do this for me. But it's my friend. If there's somebody is wishing you for bad things, when they want to close your door, God is opening the door for you.
Kuna mtu pengine anakutakia mambo mabaya, hata kama anataka kufungia milango, Mungu anakufungulia mlango.
When people wish you for bad things,
Watu wakikutakia mambo mabaya, Mungu anakutakia mema.
God is wishing you for best. What you need to do, forget about the people that have been praying against you.
Unachohitajika kufanya, sahau watu ambao wameomba kinyume kukuhusu.
Forget about those people have been wishing you for bad things to happen.
Sahau watu ambao wamekutakia mambo mabaya kukukie.
The people that they want to destroy your destiny,
Watu ambao wanataka waangamize hatima yako
that the people who are close to you.
ni watu walio karibu na wewe.
You think that you are having friends, but they want to destroy your destiny.
Unadhania una marafiki, lakini wanataka waangamize.
But this year, with the divine connection, God cannot allow for you to go.
Lakini mwaka huu kwa kuunganika kwa kiungu, Mungu hawezi ruhusu ikifanyikie.
God opened the door for this young man,
Mungu alimfungulia huyu kijana mlango, na huyu kijana yuko Marekani.
and this man is an American. God has prospered him.
Mungu amemfanikisha.
So whatever people have been wishing for you bad,
Mambo yote mabaya watu wamekutamania, Mungu yuko hapa.
all this year, God is wishing you for good thing.
Mungu anakutakia mema.
Can I give you an encouraging scripture?
Nikupe andiko la kukutia moyo.
Today, I just feel to encourage every one of us
Nataka leo nahisi kuwatia kila mmoja wetu moyo.
that the time is really going so fast.
Muda unayoyoma.
I want to talk about hope in hard times.
Nataka nizungumzie tumaini katika nyakati ngumu.
Hope in hard times.
Tumaini katika nyakati ngumu.
Even today,
Hata leo
there are other people are in hard times.
kuna watu ambao wako katika hali ngumu.
How many are in hard times right now?
Wangapi sasa wako kwenye hali ngumu?
Have hope in the Lord.
Kuwa na tumaini kwa Bwana.
I want to give you scripture that will help you in this hard time.
Nataka niwape andiko litakalowasaidia katika hizi nyakati ngumu.
Amen.
Amen.
In the hard time, God is opening the door for you.
Nyakati ngumu, Mungu anakufungulia mlango.
In hard times, you'll be close to God.
Nyakati ngumu, utakuwa karibu na Mungu.
Amen.
Amen.
In hard time, God is preparing a table for you.
Nyakati ngumu, Mungu anaandaa meza kwa ajili yako, na adui zako wanaenda kuona meza ambayo Mungu anakuandalia.
And your enemy, they are going to see the table that God has prepared for you. Hope in hard times.
Tumaini, tumainie Mungu wakati mgumu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
As a Christian, we live in a broken world.
Kama Mkristo tunaishi katika dunia iliyo na mambo mengi.
As a Christian, we live in a broken world.
Kama Mkristo tunaishi kwenye dunia iliyovunjika.
We see face difficult situations and pain that appears to have no answers.
Tunakutana na magumu, hali ngumu na uchungu. Wakati mwingine unakosa majibu.
Amen.
Amina.
You face situation, you face difficulties that has no answers.
Unakumbana na hali, unapatana na magumu ambayo hayana majibu.
You ask yourself, but you cannot receive answers.
Unajiuliza, lakini haupati majibu,
Because the situation in your life, the difficulties that you are going through right now, and you are asking the question that nobody can answer.
kwa sababu hali katika maisha yako magumu ambayo unayapitia, na unajiuliza maswali hakuna awezaye kuyajibu, lakini Yesu ndiye jibu ya shida yako.
But Jesus is the answer of your problem. Can I hear good amen?
Nisikie amina nzuri.
Can I hear good amen?
Nisikie amina nzuri.
Jesus is the answer of your problem.
Yesu ndiye jawabu la shida yako.
As a Christian, we are facing situation, difficulties, pain in our life.
Kama Mkristo tunakumbana na hali ngumu, chungu maishani.
Hallelujah.
Haleluya.
Even right now, there are people going sleepless.
Hata sasa hivi kuna watu wanapoteza usingizi,
Your children have not gone to school.
watoto wenye wajaenda shuleni,
You have a bill to pay.
una majukumu ya kulipia
Your mother home, she's sick.
nyumbani, mama mgonjwa, mwanao mgonjwa.
Your child is sick. When you face this side, you don't see any hope.
Ukiangalia pande hii hauoni tumaini, hauoni watu wakija kukusaidia, lakini Yesu anabakia kuwa mwaminifu kwa shida yako.
You don't see people coming to help you. But Jesus remain faithful in your problem. When you are in difficulties and hard times is when you lose so many friends.
Ukiwa kwa magumu na wakati mgumu, hapo ndipo unapoteza marafiki wengi.
Even the people you used to bless them,
Hata watu ambao uliishi kuwabariki
they put you aside.
wanakuweka kando.
Why?
Mbona
You have nothing.
hauna kitu?
And other people, they come with gossiping
Na watu wengine wanakuja na masengenyo
and discouraging you,
na kukushusha moyo,
using the problem you are going through
wakitumia shida unayopitia
for the advantage to get something from you,
ili wapate kitu kutoka kwako,
and leaving you crying, leaving you in pain, and saying she's gonna die tomorrow.
wakikuacha ukilia, wakuacha kwenye uchungu, wakisema huyu atakufa kesho.
But Jesus is the answer of your problem.
Lakini Yesu ndiye jibu ya shida yako.
Can you hear good amen?
Nisikie amina nzuri.
Can I hear good amen?
Nisikie amina nzuri.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
We see we can rest on God's words
Tunaweza tulia kwa maneno ya Mungu
and the firm truth within.
na kuwa imara kwa ukweli ndani yetu.
If you are seeking truth in hard times,
Kama unatafuta ukweli katika nyakati ngumu,
speak these encouraging Bible verses over your life.
zungumza haya maandiko juu ya maisha yako.
Number one, praise the name of Jesus.
Andiko la kwanza, lisifiwe.
Depression and hopeless.
Kuwa na msongamano wa mawazo na kutokuwa na tumaini.
Depression and hopeless.
Msongamano wa mawazo na kutokuwa na tumaini.
Have you seen somebody who is depressed
Umewahi ona mtu akiwa kwenye mawazo mengi na hana tumaini?
and is hopeless?
Is hopeless.
Hana tumaini.
Even today I'm talking with somebody who is hopeless.
Hata leo nazungumza na mtu asiye na tumaini.
I'm talking with somebody who is
Nazungumza na mtu ambaye ana msongamano wa mawazo.
depressed. Depressed.
Una msongamano wa mawazo.
How many people are depressed this wonderful morning?
Wangapi leo asubuhi wana msongamano wa mawazo?
How many people are hopeless this morning?
Wangapi hawana tumaini asubuhi ya leo?
God is giving you hope.
Mungu anakupa tumaini.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants the people who are depressed.
Mungu anataka watu ambao wana mawazo mengi.
God wants the people who are hopeless so that he can lift you in your hopelessness.
Mungu anataka watu ambao hawana tumaini, ili awainue katika hali yao isiyo na tumaini,
So that he can remove the spirit of depression
ili aondoe hiyo roho ya mawazo.
when you are depressed.
Unapokuwa na mawazo.
Hallelujah.
Haleluya.
Once time, I was depressed.
Wakati mwingine alikuwa katika hali ya mawazo mengi, alikuwa hana tumaini, watu wakamkimbia,
I was hopeless. People ran away from me. My body was smelling poverty.
mwili wake ukanuka umaskini, hangepata chakula,
I could not have any food. People could speak his about me.
watu wakamzungumza mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
They said, this man is having HIV.
Wakasema huyu mtu ana ugonjwa wa ukimwi, huyu mtu mtazame ni maskini.
This man, look at him, he's poor. Hallelujah.
Haleluya.
But when in that hopeless time,
Lakini katika hiyo hali ya kutokuwa na tumaini alikutana na Mungu.
I encountered with God. When I encountered with God, God transformed everything that I was carrying.
Alipokutana na Mungu, Mungu alibadilisha kila kitu alichokuwa nayo.
And when I was depressed,
Na alipokuwa na mawazo mengi,
I was blaming people.
alikuwa analaumu watu.
I had bitterness in my heart.
Alikuwa na uchungu kwenye moyo wake.
I had a spirit of rejection.
Alikuwa na roho ya kukataliwa.
I had a spirit of loneliness.
Alikuwa na roho ya upweke.
And I was suffering.
Na alikuwa anahangaika.
I was depressed because of the needs, because of the problem of this world.
Alikuwa amesongamana na mawazo, maana ya mahitaji, maana ya shida za duniani.
But God gave me a word, a word that transformed my life.
Lakini Mungu akampa neno, neno lililobadilisha maisha yake.
And this was the word.
Na hili ndilo hilo neno: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo yote mtauzidishiwa tu.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. And God opened my eyes and he showed me his nature.
Na Mungu akafungua macho yake na akamuonesha mandhari, akamuonesha ndege angani,
He showed me the birds of the air. He showed me all these things.
akamuonyesha haya mambo yote, na akamwambia, tazama ndege wa mbinguni wa angani hawapandi, lakini nawalisha.
And he told me, look at the birds of the air. They don't plow, but I feed them. What about you?
Je, wewe?
And he told me, I will exchange your problem
Akamwambia, nitabadilisha shida zako,
and I will bring people in your life that will exchange with your life.
nitaleta watu kwa maisha yako watakao kuja kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah. And he told me, I will lift you from the dust.
Haleluya. Na akamwambia, nitakuinua toka mavumbini.
Hallelujah.
Haleluya.
I will lift you from the dust.
Nitakutoa mavumbini.
Today, during your depression and hopeless, God is removing you from the dust.
Leo kama umefinyika na mawazo na hauna tumaini, Mungu anakutoa mavumbini.
Can you look quickly in the book of Psalm 133 verse 7, 113 verse 7, I don't know. Yeah, 113 verse 7.
Tuangalie kwa haraka Zaburi 113:7.
It just came in my mind. I don't, let me go to the Bible quickly.
Wacha aende kwa Biblia kwa haraka, imekuja.
You can look quickly.
Unaweza soma haraka.
Where the Bible says, I will lift you from the dust.
Maandiko yanasema, nitakuinua toka mavumbini.
I will lift you from the dust.
Nitakuinua toka mavumbini.
How many people today, every dust of depression, every dust of hopelessness, every dust of difficulties, God is lifting you.
Wangapi leo kila mavumbi ya mawazo, mavumbi ya kutokuwa na tumaini, mavumbi ya ugumu, Mungu anawainua. Psalms 113:7. The Bible says, He raised up the poor out of the dust and lifted the needy out of dunghill.
In Swahili,
Kwa Kiswahili, humuinua mnyonge kutoka mavumbini
umuinua mnyonge kutoka mavumbini
na kumpandisha maskini kutoka njaani,
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
kutoka ya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will lift you from the dust.
Atakutoa mavumbini, mavumbi ya umaskini, mavumbi ya ukosefu wa kazi, atakuinua.
The dust of poverty. The dust of lacking job. He's going to lift you.
If you believe the word of God, can you say amen?
Ukiamini neno la Mungu sema amina.
How many people are believing that word?
Wangapi wanaamini hilo neno?
Amen.
Amina.
And when you have faith in God, you trust God.
Na ukiwa na imani na Mungu, utamtumainia Mungu.
Don't hear what people are talking to you.
Usisikize watu wanasema nini kukuhusu.
Hear what the Bible speaks about you.
Sikiza kile Mungu anasema kuhusu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And the book of Nahum, when I was reading, the Bible says, the problem you went through, it will not come back to you again.
Na kitabu cha Nahum akisoma maandiko yanasema shida uliyopitia haitarudi tena.
Can you say amen?
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The problem you went through, troubles, difficulty you went through, it will never come again to you again.
Mashida unayopitia, shida, magumu unayoyapitia haitarudi kwako tena.
Can you say a good word?
Je, ni neno njema?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah. Umepata? Nahum. Yes. Can we start Nahum verse 7, 8 and verse 9 is what we are going to look on it quickly.
Tangazia Nahum 1 mstari wa 7 hadi wa 9. Tasoma kwa lugha ya Kizungu. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him. But with an overrunning flood he will make an utter end of the place thereof, and darkness shall pursue his enemies. 9. What do you imagine against the Lord? He will make an utter end, affliction shall not rise up the second time.
Amen.
Amina.
What do you imagine about God?
Je, unafikiria nini kumuhusu Mungu?
Can you read in Swahili? Ya mwisho hiyo because of the time. Amen.
Amina.
Can you read?
Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili Nahumu 1:9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa
Yeye atakomesha kabisa
mateso haya,
mateso haya,
hayatainuka mara ya pili.
hayatainuka tena mara ya pili.
Amen.
Mateso ambayo wanadamu wameleta juu yako, mateso ya magonjwa, mateso ya matamko ya wanadamu hayatarudi juu yako tena.
The afflictions that people have brought on your life, afflictions of sicknesses, afflictions of people's work, it cannot come upon you again.
Bwana ataikomesha.
The Lord has come, made them to an end.
Bwana atakomesha hayo mateso.
He has stopped those words.
Bwana atakomesha hayo mateso.
He has stopped those words.
Wachawi walioinuka juu yako, mashangazi kule nyumbani, wale ambao kuna wivu na watoto wako, wanauliza matokeo ya watoto wako.
Witch doctors that arose against you, aunties at home, those who are jealous of children, they are asking about the performance of their children.
Hawaulizi kwa njia mzuri, wanauliza kwa njia mbaya.
They are not asking of good way. They are asking of bad way.
Wako na wivu na watoto wa ndugu yako.
They have jealousy of your children.
Bwana atakomesha.
The Lord shall put to an end.
Bwana atakomesha.
The Lord shall put to an end.
Bwana atakomesha.
The Lord shall put to an end.
Siku ya leo Bwana anakomesha kila mawazo machafu, kila roho machafu wanadamu walioinuka juu yako.
Today the Lord is putting to an end every bad thought, every evil heart, those who rose against you.
Bwana anakomesha.
The Lord is putting to an end.
Bwana anakomesha.
The Lord is putting to an end.
Hallelujah.
Hallelujah.
God, He has seen hopeless.
Mungu ameona kutokuwa na tumaini.
He has seen your depression.
Ameona mawazo yako mengi yanakusumbua.
And this is what God is speaking to you with the kind words.
Na Mungu anazungumza na wewe na maneno mazuri.
In the book of 2 Corinthians,
Kitabu cha Wakorintho wa pili,
verse 1, Corinthians 1, 3 and 4.
Wakorintho wa pili 1:3 na 4.
Hallelujah.
Haleluya.
Depression and hopeless.
Kuwa na msongamano wa mawazo na kutokuwa na tumaini.
Depression and hopeless.
Kuwa na msongamano wa mawazo na kutokuwa na tumaini.
Amen.
Amina.
It doesn't matter how long have you been in that depression.
Haijalishi umekuwa katika mawazo hayo kwa muda gani.
It doesn't matter how hopeless you have been.
Haijalishi umekosa tumaini kwa muda gani.
I want to encourage you in the name of Jesus.
Nataka niwatie moyo kwa jina la Yesu.
God is lifting you up.
Mungu anawainua juu.
Is removing every spirit of depression.
Anaondoa kila roho ya mawazo mengi.
Talk to your pastor.
Zungumza na mchungaji.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
Tell God this is what I'm going through.
Mwambie Mungu, mimi napitia hii.
If you don't talk,
Usipozungumza
you'll die with the spirit of depression.
utakufa na mawazo mengi.
But if you talk to God with the right people, they will show you the way.
Lakini unapozungumza na Mungu na watu wazuri, utakuonyesha njia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And don't talk to anybody.
Na usizungumze tu na mtu yeyote.
Choose somebody that you can talk to,
Tafuta mtu ambaye utazungumza naye, ambaye anaweza kusaidia.
that he can help you. You can talk to anyone, but they can use your situation to tear you down.
Unaweza zungumza na yeyote yule, lakini anaweza tumia hali yako kukumaliza.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu,
If I'm talking to you, can I see
kama nazungumza na wewe, hebu nione mkono.
how many people are seeing you are going another level now?
Wangapi wanaona wanasonga kiwango kingine sasa?
Now listen what the Bible says.
Sikiliza maandiko yanasema nini? Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3 na wa 4.
Praise be to the God and our Father of our Lord Jesus Christ,
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
the Father of compassions
Baba wa rehema
and the God of all comforts,
na Mungu wa faraja zote,
who comfort us in all our troubles,
atufarijie katika dhiki zetu zote,
so that we can comfort those in trouble
ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki
with the comfort we ourselves receive from God.
kwa faraja hizo tulizofarijiwa na Mungu.
Also, we receive the comfort from the Lord.
Vile vile sisi tulifarijiwa na Mungu.
The Bible says, our Father of compassion and the God of all comfort,
Biblia inasema Baba yetu wa rehema na Mungu wa faraja yote,
who comforts us in all our trouble.
aliyetufariji wakati wa dhiki zetu zote.
God is here to comfort you in all your troubles.
Mungu yuko hapa kukufariji katika shida zako zote.
Trouble of lack of finances,
Faraja ya shida ya kutokuwa na pesa,
trouble of pain and sickness and death,
shida ya uchungu, magonjwa na mahangaiko, kukataliwa, uko kwenye hiyo shida, Mungu anakurehemu.
rejection. You are in that problem. God has compassion on you. God has compassion on you.
Mungu anakurehemu, atakufariji.
He will comfort you. The comfort of God is more than the comfort of human being.
Faraja ya Mungu ni zaidi ya faraja ya mwanadamu.
When God comforts you in your hopelessness, in your hardship, in your depression, when God speaks a word in your depression, depression has to go.
Mungu anapokufariji katika hali ya kutokuwa na tumaini, katika magumu, katika kusongwa na mawazo, wacha Mungu azungumze neno katika hali yako ngumu, hiyo hali itaondoka, itatoka,
It has to go. It has no any option.
haina chaguo, itaachana na wewe, itaachana na mwili wako, itaachana na pesa zako, sababu Mungu ana uwezo.
It has to leave your family, to leave your body, to leave your finances. Because God is so powerful. He is merciful God.
Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma.
He is God of compassion. He is God of compassion. And he said, the trouble that comes for you once,
Na anasema shida inayokuja kwako mara moja haitakuja tena.
it will not come to the second time. God will stop it in the name of Jesus.
Mungu ataikomesha kwa jina la Yesu.
Every trouble in your life, God is stopping it.
Kila shida kwa maisha yako Mungu anakomesha.
Anything that you are facing through this January, God is lifting you.
Kila magumu unayopitia kwa hii mwezi wa Januari, Mungu anakuinua, Mungu anainua maisha yako, Mungu anafungua mlango, Mungu anafungua milango.
God is lifting your life. God is opening the door. God is opening the door. It is for you to trust in Him, to call upon His name, because God is able to change every situation, to change every situation, to change every situation, to change every sickness, to change every poverty.
Na ni wewe tumainie, umuite jina lake, maana Mungu anaweza kubadilisha kila hali, kubadilisha kila hali, kubadilisha kila hali, kubadilisha kila hali magonjwa, kubadilisha kila umaskini.
He is able to change you in the name of Jesus.
Anaweza kukubadilisha kwa jina la Yesu.
We are serving Jesus of transformation.
Amesema Yesu wa
Of transformation is transforming your mind, your situation.
Yesu wa mabadiliko anabadilisha mawazo na hali yako.
No matter what the people spoke about you, listen the word of people.
Haijalishi watu walisema nini kukuhusu. Sikiliza maneno ya watu.
Listen what God is speaking to you.
Sikiliza Mungu anasema nini kukuhusu.
He say, my daughter, my son, don't be troubled.
Anasema, binti yangu, mwanangu, usihangaike, niamini mimi, na ndani yangu mimi ndio uzima, ndani yangu mimi ndio ushindi, ndani yangu naweza sukuma kila milima ambayo unaiona na kufanya njia pasipo na njia, nitakupatia maji pasipo na maji.
Believe in me. In me, I am the life. In me, I have victory. In me, I can push every mountain that you are seeing. I'm making a way where there's no way. I'm providing water where there's no water. Can you shout hallelujah to Jesus?
Piga shangwe haleluya kwa Yesu.
Every spirit of depression it has to go.
Kila roho ya mawazo itaondoka,
Every spirit of depression has to go.
kila roho ya kusongwa na mawazo itatoka.
It doesn't how long it has stayed in your body.
Haijalishi imekaa miaka ngapi kwako,
It doesn't matter how long it has stayed in your body.
haijalishi imekaa muda gani kwa mwili wako.
Jesus has come today.
Yesu amekuja leo.
If you have faith in him, if you have faith in the Lord, every demon has to leave.
Kama na imani na yeye, kama na imani kwa Mungu, kila pepo litaondoka.
The demon that have been depressing you, the spirit of witchcraft, the spirit of sickness, the spirit of witchcraft, it has depressed your life.
Mapepo ambayo imekufinyilia, mapepo ya uchawi, roho ya magonjwa, roho ya uchawi ambayo inafinya maisha yako, kwa jina la Yesu itatoka.
In the name of Jesus, they are going. Can you shout hallelujah?
Piga shangwe haleluya, mwana kondoo wa Mungu.
The Lamb of God. Can you shout hallelujah to Jesus?
Piga shangwe haleluya kwa Yesu.
He is able to transform your life.
Anaweza kubadilisha maisha yako.
Connect with God.
Utajiunganisha na Mungu kama tu utaweka tumaini lako kwa Mungu.
If only you shall put your trust in God. Remove your faith from people.
Toa imani yako kwa watu,
Remove your trust from people.
toa tumaini lako kwa watu.
Trust your Maker who knows you, who knows your pain, who knows your hardship, who knows your hopelessness, who knows your depression.
Tumaini muumba wako, anakujua, anajua uchungu wako, anajua una magumu gani, anajua tumaini lako, anajua mawazo yako.
Jehovah God, who is able to change everything in your life, to make you a new creature.
Jehova Mungu anaweza kubadilisha kila kitu kwa maisha yako, kukufanya wewe kiumbe kipya.
And the Bible says, behold, those who are in Christ are a new creature.
Biblia inasema, tazama, walio ndani ya Kristo ni viumbe vipya, ya kale yametoka, ya kale yametoka, mapya imeingia.
All has gone. All has gone. New has come. Receive new job.
Pokea kazi mpya, pokea biashara mpya, pokea ushindi wako, pokea upenyezo wako, pokea upenyezo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive new business. Receive your victory. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Have faith in God.
Kuwa na imani na Mungu, kuwa na imani na Mungu, kuwa na imani na Mungu.
Have faith in God. Have faith in God. Don't look at your situation.
Usiangalie hali yako, usiangalie hali yako, angalia Yesu.
Don't look at your situation. Look unto Jesus. Don't look at your sickness.
Usiangalie magonjwa, angalia Yesu.
Look unto Jesus. Don't look at your lack.
Usiangalie ukosefu, angalia Yesu.
Look unto Jesus. He is Jehovah Jireh.
Yeye ni Jehova mpeanaji, anaweza kukulisha.
He is able to provide for you. He said in the book of Philippians, chapter 4, verse 19, the Bible says, and my God shall supply all my needs according with riches in glory.
Anasema kitabu cha Filipi 4 mstari wa 19, maandiko anasema, na Mungu wangu atanilisha mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wake ndani ya utukufu, katika utukufu.
In glory. And the Bible says that Jesus, he can do exceeding above all we think or we imagine.
Biblia inasema Yesu anaweza fanya zaidi zaidi ya unayofikiria na kutafakaria.
He can do abundant in your life.
Ana uwezo wa kufanya zaidi kwa maisha yako.
Receive your abundance.
Pokea utele wako,
Receive your abundance.
pokea kwa utele, pokea amani, pokea upenyezo, pokea jina la Yesu.
Receive your peace. Receive your breakthrough. Receive it in the name of Jesus. Receive your job.
Pokea kazi, pokea kazi, pokea muujiza wako, pokea uponyaji, pokea pesa kwa jina la Yesu.
Receive your job. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your finances. In the name of Jesus. By faith receive it.
Kwa imani pokea, kwa imani pokea.
By faith receive it. I can see God is opening the door for people here.
Naona Mungu anafungua milango ambaye hakuna mtu atawahi funga.
No one can close those doors. I can see God is lifting people.
Naona Mungu anainua watu, naona uponyaji ukitimia katika ndoa zenu, Yenu.
I can see healing taking place in your marriage, I can see God is chasing away the wrong people that have been putting you down.
Naona Mungu anaondoa watu wabaya ambao wamekusukuma chini.
I can see God connecting you with good friends.
Naona Mungu anakuunganisha na marafiki wazuri.
I can see the blessing of the Lord coming like a river into your life.
Naona baraka za Mungu kuja kama mto katika maisha yako.
I can see God has opened his wallet and is releasing money.
Naona Mungu amefungua kipochi chake, anaachilia pesa, anaachilia pesa, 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 uponyaji, amani, faraja.
He's releasing the money. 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 Healing. Peace. Comfort. Can you shout hallelujah to Jesus?
Piga shangwe haleluya kwa Yesu.
Can you shout hallelujah to Jesus?
Piga shangwe haleluya kwa Yesu.
If you believe Jesus, can you shout hallelujah to Jesus?
Ukiamini Yesu, sema haleluya kwa Yesu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The truth of the matter is,
Ukweli wa mambo ni
we can offer empathy to others because of the trouble we face.
tunaweza hurumia mtu kutokana na shida ambayo umepitia.
Hallelujah.
Haleluya.
We can offer empathy
Unaweza kuwa na huruma na mtu kwa mwingine
to others because of the problem we face.
kutokana na shida uliyopitia.
If you went through the problem, if you are ever slept without food,
Kama umepitia shida, kama umewahi lala njaa, haleluya.
hallelujah. If your house it has been ever closed one day,
Kama nyumba wako imewahi fungwa, unaweza kuwa na moyo wa huruma kuhurumia mwingine.
you can have empathy to other friends. Let this church have empathy to one another.
Hili kanisa lionane huruma.
Let this church have the empathy of God
Hii kanisa iwe na huruma ya Mungu kwa ajili ya watu wengine ambao wanapitia magumu.
to other people that are facing difficulties. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
When other people are facing problems,
Wengine wanapopitia shida,
hardship and hopeless, don't be the person to discourage them.
ugumu na kutokuwa na tumaini, usiwe wa kwanza kumshusha moyo.
Tell that person, once I was in this situation, but God lifted me.
Mwambie nilikuwa siku moja hapo, lakini Mungu aliniinua.
This is what I'm looking.
Ninaangalia hivi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Wangapi wanaamini Yesu anaweza?
How many believe Jesus is able?
Aliniwezeshea mimi.
He made him to manage.
Niliishi miaka mingi kwa slum
He stayed for many years in the slum without food.
bila chakula. Hallelujah. Kwa hii slum ya kwa Njenga.
Hallelujah. In this Kwa Njenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Nikaishi kwa slum ya Pipeline.
He went to pipeline slums.
Nikaishi kwa slum ya Kayole.
He went to Kayole.
Mke wangu akasumbukana na kuuza sukuma wiki.
His wife was selling vegetables.
Tunafukuzwa huko na huko.
They were tossed here and there.
Lakini tuko na kanisa.
But they have a church.
Hakuna siku nilimanipulate watu.
There is no day he manipulated people.
Hakuna siku nilikutolea unabii wa uongo.
He never prophesied falsely.
Niliamini Mungu wangu.
He trusted in his God.
Nikaamini Jehova.
He trusted in Jehovah.
Hivi ndivyo Bwana ametabadilisha maisha yangu.
That one day he would change his life.
Kama Yesu alinitendea mimi na akatendea mke wangu, mbona sikutendee wewe?
If Jesus did him to him and he spoke to the wife, why can he do?
Nilikanyaga mguu miaka mingi.
He trekked for long.
Nilikosa pesa miaka mingi.
He lacked money for long.
Hallelujah.
Hallelujah.